Nikukaribishe, leo tuna darasa zuri ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Darasa la leo linasema hivi kwamba ufanye nini pale unapokuwa katikati ya hofu? Ufanye nini pale unapokuwa katikati ya hofu? Kuna hofu ya kukataliwa, kuna hofu ya kuumizwa, kuna hofu ya kupata hasara, kuna hofu ya magonjwa, kuna hofu ya hasara, vikwazo, kuna hofu muda mwingine nyingine hata hujui imetoka toka wapi, lakini unakuta kama mwili umestuka. Sasa hizo hofu zote, katikati ya hizo hofu ufanye nini? Watu wengi tumepata stress, tumepata magonjwa, tumepata changamoto, tumepata vikwazo, wengine tumekosa hata ubunifu na tukachukia maisha yetu kwa sababu ya hofu mbalimbali hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe kanuni itakayokusaidia ili uweze kuwa mshindi na kuibuka kidedea katikati ya hofu na mashaka. Cha kwanza, jua hofu ni mawazo ambayo unayatengeneza wewe na kuyapa nguvu ya kuhisi kama yatakuua. Ni kweli kuna hali imetokea, ni kweli kuna ugonjwa umetokea, lakini hofu inakuja pale unapoanza kuhisi kwamba ugonjwa huu lazima uniue. Kwa hiyo kuogopa mauti kuna kutengenezea hofu ya kuona ule ugonjwa umekuja kuua. Lakini ugonjwa ni kitu cha kawaida ambacho kinaweza kuisha muda wote ukianza kukiona cha kawaida. Kwa mfano, una hofu umefilisika au umepata hasara, unahisi kwamba hapa watu wataanza kunicheka, hapa nitaonekana mtu wa ajabu, hapa sitoweza kutoboa au kuinuka tena. Hapana. Kumbuka dunia iliangamizwa kipindi cha Nuhu, lakini Nuhu hakuacha kutoka, akaja akafanikiwa. Dunia mpaka leo ina watu wengi mbali na kuangamizwa kipindi kile. Kwa hiyo kumbe hofu ni idea, ni fikra, ni mawazo, ni hofu, ni wasiwasi tunaotengeneza ndani ya mioyo yetu na kuvipa nafasi vichwa vyetu kujua kwamba hichi kitu lazima kitanidhuru, lakini kihalisia kile kimekuja kukujenga na kukufanya kidedea. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2, anakuambiaje kwamba unapopitia majaribu, amini kwamba hiyo ni njia ya kukufanya mkuu, kukuinua, kukupa kitu kikuu na kukubadilisha na kukufundisha. Lakini kitu cha pili, unapokuwa katikati ya hofu, hofu jua ni matokeo ya kupoteza tumaini la uwezo wako. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kila mwanadamu ana uwezo wa tofauti hapa duniani, na uwezo huo una uwezo wa kuifanya kile kitu au tukio lililotokea lisiwe na sauti. Nikiwa na maana gani? Lazima ugundue maneno utanena pale katikati ya changamoto, maamuzi gani uchukue katikati ya changamoto, vitu gani uvipe kipaumbele katikati ya changamoto, lakini kuelewa chanzo cha tatizo lilikuwa ni nini. Kwa mfano, nataka nikupe mfano mzuri. Unapokuwa umepata hasara, ni mawazo gani unajijengea? Lazima ifikie hatua uamini kwamba mimi si wa kwanza kupata hasara, na hii imekuja kunifundisha kuacha baadhi ya tabia. Kwa baada ya kuanza kulia, kuumia, kuwa na stresi, tengeneza mawazo kwamba hichi kitu kilichokuja hapa si kuniua, bali kunifundisha kitu ili nisije nikarudia hili tatizo. Lakini tatu, njia pekee ya kushinda hofu ni kutoogopa. Hakuna kitu kingine. Kutoogopa, kujua kwamba hichi kitu hakijaja kuniua bali kunifundisha. Hichi kitu ni cha muda, kitapita, nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Hichi kitu lazima nijue kwamba kimenipa somo litakaloweza kunisaidia maisha yangu yote. Nataka nikufundishe kitu kimoja. Ukiona unajifunza mafanikio kwa watu waliofanikiwa tu, ndugu yangu, utakuja kufilisika, utashindwa namna ya kuinuka. Jifunze kutoka pande mbili, kwa watu waliofanikiwa na watu waliofilisika. Watu waliofilisika watakufundisha tabia unazotakiwa kuacha ili usiwe kama wao. Watu waliofanikiwa unajifunza mbinu za kufanikiwa. Kwa hiyo nini kinatokea? Unapokuwa na maarifa ya eneo moja, ina maana utajikuta utajifunza mbinu za kupata na kupata uchumi, lakini mbinu za kufanya usiharibike hauna. Kwa hiyo unakosa hekima ya kuweza kutunza ule uchumi na mwisho wa mwisho kuja kupotea. Kwa hiyo jifunze kwamba hapa usiogope. Linapokuja tatizo, changamoto, kikwazo, ni kwa ajili ya kukutengeneza kwamba hakika nimejifunza kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yangu na kunifanya jasiri hata siku kikitokea kikwazo kingine. Lakini nne na mwisho, jua wewe upo juu ya kitu chochote duniani. Yaani hakuna mwanadamu yeyote Ameumbwa chini ya kitu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27, 28, anakuambia nimekuumba tukamfanya mtu kwa mfano wetu, akamiliki, akatawale. Unaona, kitu chochote cha juu mbinguni hata cha duniani, cha chini ardhini na hata ndege wa angani na kila kiumbe. Kwa hiyo hali, mazingira, vitu, hata watu wengine, lazima umeumbika, umepewa hiyo fursa. Kwa hiyo usije ukaanza kupiga magoti chini ya hofu, usije ukaanza kulilia hofu kwamba hofu jamani unaniua. Hapana, mwambie hofu, wewe lazima ufe mbele yangu. Mazingira yako utakayoyatamka, kitu utakachokinena, kitu utakachokifikiria, kitu utakachokiwaza, kitu utakachokiamua kwenye ubongo wako kitakupeleka kwenye ushindi au kitakupeleka kwenye kushindwa. Kusoma kitabu cha Mithali sura ya 18, 20, 21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo Mungu ameshakupa mamlaka ya kutamka na kubadilisha chochote. Unachotakiwa ni kutengeneza mentality isiyokuwa na mashaka pale unapoamua na kuamini kwamba hakika hata kama leo unapitia changamoto, lakini itabaki historia. Hata kama leo umekataliwa, lakini sio muda mrefu utakubalika. Hata kama leo ni maskini, sio muda utakuwa tajiri. Hata kama leo haufai, kuna siku watu watakutafuta. Hata kama leo watu wote wamekukataa. Unachotakiwa, jua kanuni na principle za kutoka, jua tabia za kuweka, jua ni skills gani uziweke, jua ni hatua gani na mbinu gani uzifanye kwenye maisha. Usikubali kuishi chini na chini ya hofu hapa duniani. Wewe ni mkuu kuliko hofu au kitu chochote kinachotesa maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Jesus loves you so much. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.